Chama cha ODM kimekosoa sera ya kiuchumi inayopendekezwa na naibu rais William Ruto ya kuboresha maisha ya watu wa mapato ya chini, kikisema ni vigumu kuitekeleza.
Mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi badala yake anawahimiza Wakenya kukumbatia sera ya Raila Odinga ya kuwekeza kwenye maeneo ya mashinani, akisema ndiyo njia mwafaka ya kufufua uchumi wa taifa hili.
Mnamo siku ya Jumanne, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alizindua mkakati wake wa kiuchumi aliyosema unalenga kubadilisha sura ya taifa hili kupitia uwekezaji nyanjani. Hata hivyo, wahakiki wa kiongozi huo walifananisha sera hiyo ya Odinga na ile ya naibu rais William Ruto ya kuboresha maisha ya wananchi nyanjani. Viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na mwenyekiti John Mbadi leo walijitokeza kufafanua kuhusu sera ya uchumi ya Odinga, huku wakidunisha ile inayopendekezwa na naibu rais William Ruto.
If what Raila has presented about transforming the rural economy, about devolving resources to the counties, about helping those who are challenged in terms of social setup to come up the social strata is what he means, then he's the one to join us.
Viongozi hao wanasema sera ya Odinga ni rahisi kutekelezwa kwani inalenga kuongeza uwekezaji nyanjani ili kuimarisha uzalishaji. Wanasema sera ya kuboresha maisha ya Mkenya wa kawaida inayopendekezwa na naibu rais ni majaribio tu.
We have got competitors who want to engage us in experimentation. This country cannot afford experiments with its future.
Lakini akiongea kwingineko, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alipuuzilia sera hizo mbili na kuwahimiza Wakenya kutokubali kuhadaiwa.
Sisi tumesema sasa tunataka tugeuze lineup kidogo. Tungependa Raila Odinga pia wewe usupport watu wengine.
Kwingineko, baadhi ya wanasiasa wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamepinga hatua ya vyuo vikuu ya kuongeza karo.
If they fail to do so, we as members of parliament will also petition through the parliament as well as the government so that we can see a reversal of the same.
If they become innovative enough, the parcels of land that they own is sufficient for them to generate enough income for the university.
Hata hivyo, naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama amepuuza madai kwamba karo imeongezwa kwenye chuo kikuu hicho, akisema ni ada ya masomo husika yaliyoorodheshwa pamoja pekee iliyobadilika. Kevin Wachira, Darubini.